Alipokufa Meko, akaja Samia, baadhi ya watu walikuwa kama wamelewa Victoire. Kulewa walikuwa na celebrate sana. Tulionya hii na tumeendelea kusema hii toka zamani kwamba msifanye hivi kwa sababu mambo haya CCM inapofika kwenye madaraka huwa wanakuwaga wenda wazimu kabisa na wanakuwa watu wamoja kabisa when it comes to power. Kwa hiyo nadhani sasa ambacho mimi naweza nikakisema kama kusummarize ni kuwaomba Watanzania wote kwa magrupu yote na kuwaambia CCM ile mchezo wamekuwa wamezoea kufanya ya kuiba kura, ya kuonea watu, ya kuteka watu, kusingizia kesi, viongozi hao wa Chadema, wa depute au ambao wako kwenye hizo mambo za mawilaya, na tufanye kazi ya kumobilize watu na CCM tunatakiwa tuwaambie kwamba mara hii hawawezi kushinda kwa sababu ni jeshi ambayo wanaitumia, ni vyombo vya usalama ambavyo wanatumia ambayo ndio inawafanya waweze kukaa madarakani mpaka leo, kwa sababu wamepoteza ushawishi, wamepoteza ladha ya kuendelea kupendwa au kuchaguliwa, na wenyewe wanajua hilo. Kwa hiyo mara hii na kwa matendo haya wanayofanya, tunapaswa kusimama pamoja kama Watanzania kwamba tumefanya decision ya kwamba tuko tayari kupambana. That has to come very clear. Very clear. Yani isifike mahali kwamba wao wawe na license ya kufanya wanachotaka kwenye hii nchi. Kwa nini? Mimi niseme ukweli. Kama CCM wanafikiri kwamba wanaweza wakateka watu, wakaua watu, they deserve the same. We have crossed that line. They don't have a license to kill, to jail people. They don't have that license. This is not their country. Hii nchi sio ya mama zao. And it will not. Hii nchi ni ya wananchi. Mimi katika kusoma kwangu kote historia sijawahi kuona watu supreme au wakubwa kwenye taifa kama wananchi. Ukitoka wananchi ndio anakuja chef d'etat, rais au mkuu wa majeshi, lakini wananchi ndio supreme, wananchi ndio kila kitu. Lakini CCM wametufanya sisi tumekuwa watu wa hovyo sana. Na mama yangu Fatuma ameongea kitu kimenigusa kidogo. Samia ameshindwa kuwa mwalimu mwanafunzi ambaye amefuzu kwa yaliyotokea Zanzibar. Mimi sitazami hivyo tu. Na Fatuma ameongea kwa uchungu kwa sababu this goes down to history kwamba kuna rais alitoka Zanzibar, alikuwa rais wa muungano, alifanya ujinga huu. Kuna rais wa nchi hii mwanamke kama anavyopenda kujiita yeye mwenyewe, alibahatika, mimi naita alibahatika kuwa rais, and this what she has done. Achilia mbali kwamba amekuwa tu rais, anashindwa kusimamia ile position yake kwa generation ijayo ya viongozi wanawake. Who will trust that gender? Who? Where? Why? And how? It's quite impossible. Tunawezaje kusimama leo kabisa kabisa kama taifa tukasema kwamba tunataka 50-50 representation kwa haya anayofanya Samia? She's weak. She's not learning. Anazungusha to left right. Utanisamea shangazi, najua utakuwa na comment zako utaniambia baadaye offline, lakini this is my feeling. Na hiyo watakuja kuitumia watu, watakuja kuitumia kama nyundo. Anashindwa hata hicho kinafasi ndogo ambayo ameipata kama mimi mwanamke, asimame kuonyesha ule umama wake, anashindwa. Kwa hiyo kwa nini tumefika hapa? Ni kwa sababu tuko na maproblem kubwa ya corruption, na kwenye maposti ya watu wanashika, ndio inatokea watu kama wakina Mchengerwa wanatengenezea watu makesi kwa sababu tu wana mamlaka ya kuiongoza TIS. Watu kama wakina Majaliwa wanakaa tu wanafanya wanavyotaka, na sisi tunaona kwamba imekuwa ni tendency ambayo CCM wamejenga na kuona kwamba wanaweza kafanya na watu wakakaa kimya. Kuna mtu amesema Watanzania ni waoga, na Watanzania sio waoga, na ndio maana toka Dimilons, nachanganya Kiswahili, ndio toka mwanzo nilisema Watanzania wanapaswa kuelimishwa.
Tunatakiwa tuende kwa stages, waelimishwe, wapewe elimu, wapewe elimu. Watanzania hawa wakishaelimika, wakijua nchi hii ni ya kwao, katiba ni ya kwao, hutahitaji kuwasukuma kwenda barabarani, hutahitaji kuwasukuma kwenda kumng'oa mtu Ikulu siku moja, hutahitaji kuwasukuma wakaenda kumtoa IGP amekaa ofisini amezungukwa na mabunduki. You cannot kill all these people. Kwa hiyo tunatakiwa kuelimisha. Kuna mtu akaongea akasema haya matozo haya tena yaongezwe. Mimi naunga mkono hii kabisa. For the first time katika historia ya nchi unamuona waziri wa fedha anazunguka manjiani huko anapiga kampeni kuhusu kodi. Wapi umewahi kuona hichi kitu? Serikali imefeli completely, na hii ni serikali ya CCM. Wako pekee yao bungeni wanafanya haya. Kwa hiyo Watanzania lazima tuwe na change ya mentality yetu. Na tumefika mahali tuielimishe population yetu na kuwa na determination tunataka nini. Hatuwezi kupata katiba kwa miaka 2, kwa miaka 3, miaka 5. Tunatakiwa tuwe na vision kwa miaka 10 zijazo, miaka za mbele zijazo. Sisi tunachokitengeneza leo ni foundation ya watu kuja kupata katiba mpya, katiba nzuri. Kuna mtu ametufananisha na Kenya. Kenya walipita tunakopita sisi. We cannot jump that stage. Sisi tunaendelea kumwombea Mbowe akae awe na afya njema, atatukuta mbele ya safari. Atakuwa amezeeka kidogo, lakini atatukuta mbele ya safari. Na akiendelea kuzeeka ndio atakuwa na busara kuliko hizo alizonazo sasa. Kwa hiyo hatuogopi. Kwa hiyo tujiandae kwa mapambano ya muda mrefu. Tusitazame haya mambo yataisha 2025. No, we will be making a very wrong mistake. Tunatakiwa tuna vision ya more than 5 years, 10 years. Na tusijitazame sisi, tusijijenge sisi kama individuals. Tujenge taasisi na institutions zitakazokuja kupambana na hichi kitu na kudili na hichi kitu moving forward. Sisi tunapita tunakufa. Na ndio maana anasemaga Damaria kila siku, kila siku tunapoamka kwangu mimi ni siku yangu ya mwisho kwenye hija humu duniani. Naweza nikafa. Lakini tunachokitengeneza leo, wanaokuja nyuma yetu, they have to step in na waendeleze. Hiyo ndio inatakiwa iwe vision. CCM wamejaribu kuiua Chadema, wameshindwa. Leo wamemfunga Mbowe wakidhani chama kitakufa. They are making a very wrong mistake. That's a very serious mistake. Actually wanaipa mileage zaidi. And whoever advised them to do that, sijui hata alisoma shule ya wapi. Kwa hiyo watu wamesikitika, wamekatishwa tamaa. Ni sehemu ya maisha kama binadamu, lakini tunapaswa kubeba ujasiri na kusonga mbele, na tusitazame katiba tutaipata miaka 2, 3, 4, 5 zijazo. Tutazame katiba miaka 10 mbele. Watakuja mezani kuandika katiba tu, trust me. Kama hatutaiandika sisi, wanaokuja nyuma yetu wataandika. Na tubadilishe system. Kama wanatukataza tusifanye mikutano, well and good, tutafanya kwenye space, tutafanya kwenye tutafanya kwenye ma internet, tutafanya kwenye magrupu ya WhatsApp, tutatengeneza booklets, tutatengeneza leaflets zitawafikia watu. Those are the approach that we have to look into. Wanaposema Mwanza tusifanye mkutano, sawa, hatufanyi, lakini tuna disseminate information kwa wanachama wetu wa Mwanza. Kila wanapokaa wanachama 10, mmekaa hapa, mmekaa tu mahali kwenye chini ya mti, you talk about that and strategize what to do. Watajitawanya nchi nzima kubreak hivyo vikundi vidogo vidogo. They cannot. They don't have that capacity.
Hawawezi.
Hii nchi na maaskari na wanajeshi ukiwakusanya wote wanafika 245,000 nafikiri. How can they distribute themselves Tanzania nzima? This is the strategy Chadema has to go. And this is the strategy we people of this country ambao tunataka mabadiliko, we have to look into. Kuwekwa Mbowe ndani to us is a mileage. Na mimi nimeshukuru imetokea mapema kwa sababu it proves our earlier sentiment kwamba Samia is going to be very dangerous. Wakaja humu anapiga mingi, anapiga sijui vitu gani, alikuwa hata akivaa wigi, akivaa hata kilemba wanasifia. I just want them to come back now. Waje, nataka warudi waseme waliokuwa wanasema.
Hawawezi kuja.
Lakini sio kwamba na wananga, hapana. I just want to tell them kwamba walikuwa na celebrate prematurely. But now moving forward, this is our country. We need to galvanize our people. We need to mobilize our people and educate our people to understand the constitution, what are the gaps, what are the discrepancies. Wakishaelewa watu hawa, kuna siku mtawakuta wenyewe wako barabarani. Kuna siku mtawakuta wenyewe watawang'oa hawa watawala. Hawa CCM bila dola ni walaini mno, and they know it very well. Mi yangu ni hayo.